Take you to the home of Deputy President William Ruto and former radio journalist Joshua Arap Sang, that is the Rift Valley in Eldoret in Uasin Gishu County, where KTN's North Rift reporter Mercy Kandie is standing by with the latest. Mercy.
Yes, good evening to you both. It's a cold Monday evening here in the home of champions. And basically, in the same manner, residents here are cool, calm, collected, and waiting for the hearings to begin tomorrow. Earlier on today in the morning, there was a meeting between the Kalenjin Council of Elders and the Kikuyu Council of Elders within the North Rift region, and they had a meeting to discuss the way forward and how to also maintain peace that has been there here in the North Rift region. But today we want to focus to the radio journalist, former radio presenter Joshua Arap Sang. We visited his home area, and he says that he believes he's innocent, and we got a chance to speak to some of his family members, and this is what they had to say for a story we filed for you earlier on in the week. Take a look. The 2007-2008 post-election violence brought to the international limelight little-known towns like Kiambaa and Burnt Forest when they were branded as violent hotspots. But also another man who was only known to members of his community also made international headlines when he was named as one of the ICC suspects facing crimes against humanity. One man, Joshua Arap Sang.
Mimi ni Mkenya ambaye sikuwa natarajia kwamba jina langu lilikuwa kati ya wale watu ambao walitarajiwa kutajwa. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa kazini na nilikuwa nimeenda upande wa Naivasha, tulikuwa na semina ya editors na watu wanaosimamia vituo vya habari, na siku ambayo ilitangazwa ndio tulikuwa tunamaliza semina, nikafika kule kazini na ndio tukasikia kulikuwa na mafununu ya kwamba kuna majina. Mimi sikuwa natarajia kwamba mimi nikawa mmoja wao.
The former radio journalist, before traveling to The Hague, attended prayers at Seum African Inland Church in his Cherangani home, Trans Nzoia County. His family have hope that their son will return home. For them, it's not a matter of being innocent until proven guilty, but what they have known all their lives. Arap Sang's character.
Lakini tangu kutoke kwa utoto yake hatujapiga, hajafanya makosa lolote, hajapigana na hata mtoto mwingine.
Licha ya ufupi wake, kazi yake na tabia yake imekuwa mzuri all along, na tumeona Mungu akimtumia kwa njia nyingi.
Anasikia sisi kwa kukieleza maneno yoyote anafuata. Tena kupiga masomo anaenda soma na kufanya kazi mzuri kwa watoto wengine, mpaka hata watu wa shule naweka yeye kuwe prefect ya wale wengine kwa vile nakaa mzuri.
All they will do for now, they say, is to pray. Joshua Arap Sang is facing charges of crimes against humanity at the International Criminal Court in The Hague, alongside the Deputy President, William Ruto. His hearing starts on the 10th, Tuesday. The married father of two believes justice will prevail and hopes to get back to his normal life after the Hague case.
Na innocence yangu ile mimi najijua kwamba mimi sikutenda, hiyo pia inanipa nguvu na ndio nimeweza kustahimili mambo haya yote hadi wakati huu tunapoenda kuanza kesi, yani full trial, niko tayari.
For his family, the ICC issue has costed them more.
Tulichanga pesa, tuita harambee kama hii ya harambee, nachanga kila mmoja nachonga, napeana, napatia watu ya transport ya kwenda naye.
The radio presenter was born in Kitale and was formerly the head of radio at CAS International. Arap Sang attended Moi University for his undergraduate studies.